Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tafadhali sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekenda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni CEO wa Wasafi kumjibu dada wa taifa all the from Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya siku ya jana bana Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana aliposti picha ikimuonyesha bwana mkubwa Diamond akiwa na mrembo mwingine. Hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Mange Kimambi bana amekuwa akipiga sana vita mahusiano bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, na bana amekuwa akifanya kila jitihada kutaka kuwaachanisha Diamond na Zuchu, na hata mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba atahakikisha huu mwaka utaisha lazima Diamond na Zuchu bana wataachana. Sasa kwa hili bana, siku ya jana Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo bana aliposti picha ikimuonyesha Diamond akiwa na mrembo mwingine na kuachia ujumbe mzito kusema kwamba Zuchu shoga yangu, umekuwa ukijinyenyekeza tu kwa Diamond, umekuwa ukimng'ang'ania Diamond. Kweli ni kwamba Diamond bana sio mwanaume mwanamke mmoja, lakini pia Diamond amekuwa akikusaliti wazi wazi huku ukiwa unajionea. Sasa kwa nini uendelee kumng'ang'ania mwanaume ambaye hana maana kwako? Kwa nini umekuwa ukiendelea kumng'ang'ania mwanaume ambaye hana msingi wote kwako? Kwa maana kwamba utakuja kukumbuka shuka, muda utakuwa umefika, kwa maana kwamba muda ule ambao umekuwa ukiutumia vibaya kwa Diamond, ni bora ungekuwa ukimtafuta mwanaume mwingine labda ambaye atakuwa mwanaume wa maisha yako, muanzishe familia, kuliko kumng'ang'ania Diamond ambaye amekuwa tu akikutumia kwa maslahi, kwa maana kwamba muda utaisha alafu utakuwa umezeeka, kwa maana kwamba umri unaenda, huna mtoto, huna mwanaume wa maana. Mwenzio atakuja kuwa na mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni mwanamke sehemu ya maisha yake, alafu wewe atakuja kukuacha solemba, utateseka na utahangaika juu haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii kama anavyohangaika Wema hivi sasa kutafuta mtoto. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana all the from Marekani juu ya hiki ambacho kinaendelea, kuonekana kwamba amekuwa akimshauri mara kadhaa mwanadada Zuchu kuachana na bwana mkubwa Diamond kwa sababu Diamond bwana sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi Fadil Media kumhusu bidada Mange Kimambi bwana na mzee mzima Diamond bwana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana Diamond siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram yake bwana, upande wa Insta story amecheck caption ambayo kiukweli imeonekana kwamba moja kwa moja amemjibu bidada Mange Kimambi all the from Marekani kwa kile ambacho amekizungumza, kuonekana kwamba amekuwa akipiga vita sana mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu bwana. Diamond ameandika kusema kwamba yeye bwana ni Muislamu, kwa maana kwamba siku zote Waislamu wanaweza kuwa na wanawake zaidi ya wanne, kwa maana kwamba kuonekana na wanawake tofauti tofauti ni kama suna hivi kwa upande wake. Dhahiri shida kwamba wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui ana wanawake wengi, ukweli ni kwamba hata Mtume Muhammad alikuwa na wanawake wengi. Kwa dhahiri shida kwamba Diamond labda tu afuate zile protocol za kufunga nao ndoa, lakini kusema kwamba Muislamu kuwa na wanawake tofauti tofauti ni jambo la kawaida sana. Diamond ameweza kuzungumza kusema kwamba hamtaweza kuvunja penzi langu na Zuchu kwa sababu Zuchu ni sehemu ya maisha yangu na Zuchu ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kumchana makavu bidada Zuchu, amini kumchana makavu bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile Zuchu na Diamond bana hawaendani. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana mzima Diamond, baadhi ya mashabiki wamezungumza mengi sana kumchana makavu Diamond kusema kwamba kama anaamini ya kwamba hatokuwa na Zuchu ni heri asimpotezee Zuchu muda, ni bora amwambie ukweli Zuchu kwamba yeye yuko busy labda na wanawake wengine kuliko kumtumia vibaya, alafu baadaye utakapokuja kufika wakati ambapo tayari Zuchu umri wake umekwenda akamwacha Solemba, kweli ni kwamba hatokuwa ametenda haki kwa mwanadada Zuchu na atastahili adhabu kali mwanadada amini bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekifanya kwa mwanadada Zuchu. Kwa dhahiri shida kwamba kama kweli anampenda Zuchu basi awe wake wa maisha, kwa maana kwamba Zuchu bwana ameamua kujiweka kwa Diamond, na ukweli ni kwamba mwanamke akipenda bwana huwa anapenda kweli. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu anampenda sana bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond asije akatengeneza mazingira ya kumwacha Zuchu Solemba akaja kuteseka kwenye mateso ambayo kiukweli atakayokuwa amemuumiza sana mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambacho amekianzisha mwanadada Mange Kimambi baada ya kupost picha ya bwana mkubwa Diamond akiwa na mrembo mwingine na kuachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akimtumia kimaslahi mwanadada Zuchu, hana mpango naye, na ndio maana amekuwa akibadilisha badilisha wanawake dhahiri shahiri watu wengi wamekuwa wakiona. Sasa angekuwa akifanya mambo yake basi bila kupiga hizi picha. Kwa nini amekuwa akipiga picha alafu anapost mitandaoni? Kwa maana kwamba Zuchu lazima tu ataziona. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba imeonekana tu kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuwa na bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini wapo mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono Diamond kusema kwamba Zuchu mwenyewe ni king'ang'anizi tu kwa Diamond, kwa kwamba Zuchu alisha kuzungumza yeye mwenyewe kwa kauli yake kusema kwamba amini hawezi kushtuka wala hawezi kutishika kwa maana Diamond akiwa na wanawake wengine, mradi tu yeye ana play part yake inatosha, kwa maana kwamba hawa wanawake wengine ambao atakao nao Diamond wala yeye amini hawatamsumbua, kwa sababu Diamond anafahamu ya kwamba Ni superstar kwa maana kwamba Diamond ana jina, kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye asiyependa kuwa karibu na Diamond. Kwa hiyo wengine Diamond amekuwa tu akipiga nao picha, lakini sio kama ni wapenzi wao, lakini Mange amekuwa akivujisha picha hizo kuonekana kwamba kama vile Diamond akitoka nao kimapenzi. Sasa Diamond atatoka na wanawake wangapi? Kweli ni kwamba haya mambo ambayo amekuwa akizungumza Mange Kimambi, sidhani kama anaweza akavunja penzi la Diamond na Zuchu, kwa maana kwamba kupitia mwenyewe Mange Kimambi ndo anaimarisha penzi la Zuchu na Diamond bila yeye mwenyewe kuelewa. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii baada ya hizi picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mtandao wa kijamii kumuonyesha Diamond akiwa na mrembo mwingine na Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akitumika tu kwa Diamond na wala Diamond hana mpango na Zuchu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli Diamond kwa Zuchu anamchezea tu, kwa maana kwamba muda si utakapofika Diamond ataoa mwanamke mwingine? Unahisi kwamba kuna siku kweli Diamond atafunga ndoa na mwanadada Zuchu? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kama unaungana na bidada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond na Zuchu kuna siku atakuja kuachana, pia unaweza drop ya comment hapo chini. Lakini pia kama unaamini kwamba Diamond na Zuchu watafunga ndoa ili kumziba mdomo wa dada Mange Kimambi, pia unaweza ka drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana hapa Bio Media ndio mwanzo wa tingile kali ambapo tunatinja hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.